Mume wangu. Mume wangu.
Allahu akbar.
Mume, nisikize basi.
Astaghfirullah min kulli dhanb. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Umenifundisha swala bure mke wangu nusi.
Nisikilize. Mi bana, mi najisikia vibaya, niambie mambo mengine.
Basi imekuwa hata ulele mimi mke wangu.
Usingizi upandi.
Haupandi iye wewe ulikuwa umelala na koromo.
Naamka sasa.
Au nani?
Nataka udongo, sijaona udongo.
Nawaitu usalli sunna salatu tahajjud rak'ataini lillahi ta'ala imaman. Allahu akbar. Allahu akbar kabira. Alhamdulillahi kathira. Subhanallah bukratan wa asila. Bismillahir Allahu akbar.
Mume wangu.
Ya Allah, alhamdulillah.
Mume wangu. Mume wangu.
Allahu akbar.
Aujourd'hui aussi, c'est un autre jour.
Mume, nisikize basi.
Astaghfirullah min kulli dhanb. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Umenifundisha swala bure mke wangu nusi.
Nisikilize. Mi bana, mi najisikia vibaya, niambie mambo mengine.
Basi imekuwa hata ulele mimi mke wangu.
Usingizi upandi.
Haupandi iye wewe ulikuwa umelala na koromo.
Naamka sasa.
Au nani?
Nataka udongo, sijaona udongo.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Hapana, usianze mambo yako mengi mengi, mimi nataka udongo.
Mke wangu wewe umenifundisha swala ti. Sasa mambo gani haya?
Sasa kama usingeniweka cheki umbe ungekuwa waendelea na swala yako. Mimi nataka udongo.
Ela ndo, ela punguza ela kumfuata shetani, shetani ukuhuri wewe sana.
Punguza nini? Nataka udongo bwana, mtoto wako anataka udongo sasa hii.
Bayua nyinyi ndo mlintoa damu peponi, hawa walifanya lintoa damu peponi, na wewe unataka kunitia mimi motoni.
Na wajua kwa kwamba mtoto wako atatoka vibaya kama umpi unachokitaka. Wajua hivyo.
Natoke ipaku, lakini usinivundie swala mke wangu, ungengoja mpaka kamaliza kuswali.
Sasa kwa watu waanza kubishana, nataka udongo.
Alikuwa wataka nini? Sasa udongo saa hizi utatoa wapi usiku huu?
Twende tukatafute udongo.
Ah, mke wangu, ya Rabbi nipa subra.
Twende town pale.
Tutatafuta wapi mke wangu somoe?
Town ziko maduka ziko bwana, vibanda vitele sasa hii.
Gari haina, gari imeharibika mke wangu, mbona unataka kunitaibuni saa hizi tutapata wapi gari?
Request sasa hapo, siasa zipo.
Asasi si paka download ile application kwenye
Sasa si udownload mume wangu mara moja hapo ujirejista request.
tafashizi, wallahi tafanya iye sasa, hatuna budi.
Ah. Ana mtoto wako yanipiga, nataka udongo, harakisha.
Hata ila ngoja ha download wewe, mimi sijui mambo haya. Ah, somoe utanitoa bokoko mwanamke wewe, utanitoa bokoko jura.
Mambo yake ya mara moja mara moja, kijanja kijanja.
Ah, kila kukicha tili, kila kukicha tili.
Sasa wanitilia, wanisemea, wanifokea.
Request mi uswali hapa umalize.
Wanifokea, mfokee mtoto wako, usinifokee mimi.
Ha basi fanya haraka haraka. Ndeke.
Haraka haraka, mbona ulikuwa ufanyiwe mwenyewe?
Fanya uri.
Tulia bana, mtoto wako hataki makelele.
La hawla wala quwwata.
Hiyo hapo tayari.
Ah, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. Nipa subra Mwenyezi Mungu. Hii mimba mpaka utakapokujifungua.
Tayari bwana.
Nafika wa. Hainukiza basi twende.
Sasa ndo nishautie hivyo, huwezi kunianusha kwa mahaba.
Mtu tushamuita shafika huyu twende. Ah, hainuka mahaba jini mahaba.
Kwa mimi mjini mahaba, si ndio?
Basi baby twende nawe. Mafulani angalia mwanzo time sangapi?
Hebu tuende tena nini?
Angalia time hapa saa ngapi? Saa 8 ini na dakika 5.
Wajua mtoto wako anataka udongo.
Be unitoa mi time hizi kwenda kutukulia udongo hiyo somo wewe ni haki ni unaifanyavyo?
Twende, twende.
Ah, twende. Bismillah. Ah, manuka kuya yeye. Ndio hiyo sasa mashallah huya kwa time.
Sasa mbona watembea pole pole? Mimi bana nasikia mtoto wako yuataka udongo.
Pole pole na mimba. Sawa, pole pole na mimba huyo.
Twende. Ama nikwambie nataka wewe nini meno ya simba.
Sasa ndo somoe, somoe. Hey, ndo huku. Toka huko omba baki Asma huyo ti.
Sasa nani?
Toka huku nde, toka huku nde. Ni ile tu ni heshima hii sasa. Wallahi na huduma zake. Lakini wasingentukua mke wangu na ingia hapo nyuma. Meheshimu hii lebo tu. Hili ina hili na hii kampuni imeheshimu. Na services zao mwenyewe nimeridhika nazo. Ndio utantukua, lakini baba Asma ulikuwa huwezi kuntukua somo kenda naye.
Hii ni kazi. Na ndio maana nimesacrifice saa 6, saa 8 usiku mimi niko hapa.
Hakuna neno. Tutakwenda pamoja, si tatizo inshallah.
Sasa tutaenda ama mwanze maneno yako?
Takwenda, sirudi tena kuswali tahajjud madamu ni babake Asma, tutakwenda sote. Na hupanda mmekurudia tena kukariria tena kukwambia hupanda sababu ni hii asasi. Ndio hupanda hii gari.
Vipi hali yako lakini huna neno? Naam, salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Salam.
Mko salama?
Alhamdulillah, somo rudi nyuma.
Somoe, una neno?
Tulia naye, si jambo.
Rudi nyuma hoko. Sasa ndio wapi hoko babake Asma, tuheshimiane bwana.
Mtoto wetu hajambo lakini.
Ajambo.
Mtoto wenu gani babake Asma? Leo usimtie tafashi wewe bwana babake Asma. Unani wewe?
Mimi lazima nijulie wateja wangu hali zao. Sisi kama watu wa Asas.
Nena na mimi ndo mteja hapa. Mimi ndo mteja.
Sasa kwa hiyo mimi ni nani mimi?
Ala rudi nyuma bwana Bikidude, ala rudi nyuma huku.
Ungunia. Mimi nataka kupata hiyo AC wasikie ina harufu nzuri pia.
Siku hapa hapa utakupata bwana. Si hapa hapa.
Nitaipataje wakati kila saa fungua mdomo wako isi yote ingia ndani ya mdomo?
Ah, sawa jamani, lakini Asma hana neno sha.
Asma jambo.
Asma hana neno, na akiwa nalo neno utayua. Akiwa nalo neno utayua.
Utayua saa ngapi? Utamwambia saa ngapi?
Baki Asma, ila tafadhali tupeke mahali.
Haya, sawa. Ah, mimi nilikuwa na wasiwasi tu kwa sababu sasa saa 8 usiku tena napata request ya mtalaka wangu.
Taka udongo, ataka udongo bwana ti.
Sasa
Ataka udongo, mtalaka wako.
kwa hiyo tuenda wapi?
Si hapo nimeonyesha kwa destination, tuenda hapo town.
Twenda kuangalia udongo Pajero, ila tupeke.
Basi tua.
Nichue iye pirimilenge tako tazunguka iye.
Tuko kwenye gari la Asas jamani, tulia, kwa comfortable.
We mbona una sauti ndefu we na mumeo wewe?
Ah.
We huyu idini wewe?
Wanisumbua, waniudhi hata kama sijui nini mambo gani haya.
Utanipigia iye sauti nyamaa ila bwana.
Basi na nyamaa, tuenjoy hiyo AC.
Angalia pirimilenge, tafadhali tuheshimiane bwana. We tupeke tu. We mimi nimekwambia mmepanda hapa sababu ya hii asasi. Hii kampuni wallahi hunimaliza mpaka saa 8 za usiku, mke wangu akinitua akininywesha yeye mara wa me request tuna naini.
Yaitwa ku request, si me request.
Kunini?
Ame request, nime request.
Umerequest mwenyewe. Shauri zako utajua mwenyewe. Mimi kizungu si lugha yangu, yangu nkiamu.
Basi tuenda destination.
Hapa nkiamu. Tupeke bwana, turudi.
Wa.
Mimba na naini. Usiku saa 8 za usiku hela.
Lakini uzuri wa sasa yani nifanya nakutana na watalaka wangu au mume wangu.
Takupija sasa yao wewe. Tutarudi zetu angalia.
Nini sasa, si huyu pia alikuwa nikimpeleka mbio hivyo, lakini enzi hizo alikuwa kuna Asas.
Ela nyama, nyama ituze na Mungu atakutuza, ituze mwanamke.
Ya raha sana.
Tena mwando wewe kuzaa bwana. Ingekuwa mimba ya kwanza mimi ngeshangaa. Hii mimba ya pili Asma walinza yeye wewe.
Muulize wewe uko mbele.
Lala mamadi, salala mamadi.
Sasa kuliko kukasirika, ungekuwa muulize wewe uko mbele akakwambia.
Atwende tamuliza iye twende angala mbeo huko.